Alikuwa anataka kuibadilisha Yanga kutoka katika mfumo wa kawaida kuipeleka kwenye mfumo wa kampuni. Tulia basi kwanza, ngoja basi.
Sasa kampuni, kwani kinachotafuta sasa hivi ni nini?
Salamu alaykum.
Kinachotafuta sasa hivi ni nini?
Mimi nazungumzia historia. Huyu anataka kufanyaje?
Akiondoka kuna nini?
Kubishana.
Yanga kuwa kampuni.
Ngoja basi.
Akiondoka kuna nini?
Sasa hivi tunatafuta nini?
Ngoja basi.
Mruhusuni aondoke.
Ngoja basi. Ngoja basi. Hiyo unazungumzia katibu wa Yanga akiwa Fidel Castro George nani? Mpondela. Na kikao cha mwisho Yanga kukataa huo huo mpango kilifanyika pale BMT pembezoni ya uwanja wa Uhuru. Ali ana hoja.
Hana hoja. Hana hoja.
Tulia basi kwanza.
Hana hoja. Hana hoja. Tena naomba nikanushe hapa siondoki. Shekhe anapozungumzia Yanga kuwa kampuni na hata hao madunduko wanapotaka kuwa kampuni, ndio uwekezaji wenyewe.
Aondoke.
Sio tunaelewa, ndio uwekezaji wenyewe. Ndio mnahama kule Yanga kwenye uendesha kawaida na Simba kuendesha kawaida. Mwaka elfu anayozungumza huyu Reginald Mengi alishataka kufanya uwekezaji huu, Yanga kuwa kampuni, ikashindikana ya kwanza, ikashindikana ya pili, mpaka unaiona hii ya GSM. Hapa tunapozungumza wanasema sisi tunawaiga wao. Mtajie namba ya kampuni ya Simba.
Sasa hapa hapa twende.
Hapa hapa tulipo.
Ngoja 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 basi.
Mimi Yanga sasa hivi si namba ya kampuni tunayo.
Watu wenye akili timamu hapa hapa Godi anasema.
Wewe namba ya kampuni yako ya Simba ipo.
Godi anasema hapa hapa. Godi anasema hapa hapa. Tulianza tukashindwa. Tulianza tukashindwa. Je, unaposema tulianza ukashindwa, unaweza kukaa kwa watu kusema nilianzisha? Tulia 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 Godi.
Sasa tumeanza tumekwama, tumeanza ya pili tumekwama, mpaka sasa hivi tumefanikiwa. Si ndio mchakato ulipoanzia huko?
Je, tulia basi. Tulia basi.
Ndio maana wakaenda Simba,
Unaweza tulia basi.
Simba kawili.
wakaanza Simba, mmewezaje wezaje?
Haya, nitajie namba ya kampuni ya Simba. Twende hapa.
Mmewezaje wezaje?
Mikoi.
Sasa
Yule alisahau kumjia chake.
Umeona ndugu zangu ne? Ukitaka kusikia sifa ya shetani ndio hii.
Watu hali ya hewa sio rafiki.
Yaani ushahari ana aliyewa swala vipi? Mimi nataka nikupe sifa ya shetani. Kwanza huyu Mungu amemjalia heri
Mwanzo
Ngoja shetani, wewe
aone.
kashaanza interview.
hautamaliza hapa.
Kaonaje auta ya Kibu Denis?
Wewe bado. Kashaanza interview, kashaanza wewe. Mwanzo kashaanza interview wewe bado.
Ah, kumbe ndo interview imeanza. Sasa tuendelee.
Wewe umemsikia alichosema? Hii ndio kazi ya shetani.
kwa hiyo Kisugu na mimi utanipa nafasi kwa dakika 2 tu na mimi hapa.
Shetani siku yote, shetani siku yote akipigwa jua ndio anakuja kumkumbuka nani? Mungu. Akikaa kidogo mbali ya upepo anaondoka. Huyu kuona aone alionaje acrobatic ya nani? Wewe ulionaje?
Hapo sasa nikwambie kitu.
Wewe bwana, so nyinyi watu wa Yanga mna matatizo.
Na nikwambie kitu.
Eti mtu wa Yanga leo huyu anakuja kutoa.
Umeona hujaona?
Niliona hapo na yule nani nikwambie.
Basi. Sasa
Nani yule nani?
Ngoja ngoja.
Yule Mabululu.
Kama yeye aliona shari hizi ngapi?
huyu nani kaona?
Hizo mbili.
Ah, moja.
Mabululu nikwambie hizo tatu.
Hizi je?
Mabululu yule nikwambie.
Mpe ile acrobatic kwanza, yule Raisman alionaje kwanza.
Kwanza ngoja nikwambie Mabululu. Yule Musa Kamara, yule sio Musa Kamara, yule anaitwa Spider-Man.
Asante sana.
Umenipata?
Kamsikia mtu wako.
Asinge pangusa ile watu wa Simba angekufa uwanjani. Kwa sababu yule aligeuka afu akaipiga dochi hivi.
Wewe uliona?
Musa Kamara akaenda akaivuta. Ile ndio ikawa assist, ikaenda kwa awa mpaka kwa nani ujue?
Eh bana, mbona kama ulikuwa uwanjani? Mbona kama ulikuwa uwanjani kabisa naona.
Kwa yule mtoto Barua yule. Akaenda akamaliza shughuli. Na Barua nikwambia alikuwa na maamuzi haya mawili.
Ngoja kwanza Kisugu, ngoja kwanza.
Ya kumpa Ateba wa kushoto ama wa kulia ili amalize shughuli. Lakini Barua alichokifanya akamuibia kipa, na yule beki yule si ndio akamziba kipa wake akapiga pale pale. Ndio maana Ateba hajashangilia lile goli. Kwa sababu gani? Aliamini Barua atampa yeye. Na nikwambie kitu, hii Simba, ngoja nikwambie, hii Simba kama haijaenda fainali, mimi naacha soka.
Huyu bwana kamuona mpaka Ateba kwamba angeshangilia.
Kwa sababu gani ujue?
Piga makofi.
Mpira anaopiga na yule kipa nikwambie, mimi japo Yanga, mimi japo Yanga.
Timu Mashati. Timu Mashati.
Mimi japo Yanga.
Wewe timu Mashati.
Wote mashati.
Mimi japo Yanga.
Wewe timu Mashati.
Wewe timu mashati.
Ene timu mashati. Kiwango cha Musa Kamara Pimpi.
Rudia tena sema, rudia tena hapo.
Ilitakiwa Musa kwanza namkosea heshima, anaitwa Spider-Man Musa Kamara
Pim. Spider-Man.
Timu Mashati.
Pimpi. Na nikwambie kitu, mimi kama katika makipa si Diarra yupo, lakini nakwambia Diarra mwezi Musa Kamara.
Timu Mashati.
Ewe!
Timu Mashati.
Bwana unajua ngoja nikwambie Godi.
Haya, toa data za Diarra.
Ngoja nikwambie. Tulia.
Toa data za Diarra Kamara, kwa nini hamwezi?
Ngoja tulia. Huyu kashamaliza.
Hajamaliza.
Na ile yale maneno nisubiri nikusaidie kidogo.
Diarra, ngoja nikwambie.
Subiri nikusaidie. Shetani kuna muda mwingine anaweza kubadilika akawa malaika.
Huyu ni timu Mashati lakini sio timu Yanga huyu.
Akapeleka ujumbe kwa wanadamu uliokuwa sahihi. Lakini niwaambie tu waandishi wa habari. Juzi Dar es Salaam Africans ameingia ligi ya makundi, klabu bingwa barani Afrika.
Ligi ya makundi. Sema vizuri Kisugu.
Simba Sports
Rudia hapo kwa Yanga Afrika, ligi ya makundi mimi sijui.
makundi barani Afrika.
Kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Sawa. Simba Sports ameingia
Yeah.
shirikisho barani Afrika.
Lakini huyu Godi Swaibangu hapa, nataka nizungumze maneno machache sana. Ameamua kunitembelea leo asubuhi kuja kuzungumzia maisha na mambo mengine, lakini kimsingi hii ni moja ya salamu kwa watu ambao wanajua Simba na Yanga ni maadui.
Mpongeze.
Huwa nasema, nitaendelea kusema kwamba Simba na Yanga hizi ni tunu za taifa ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu anasimama kuona namna ambavyo anafanyaje, anazilinda. Na huo ujumbe tosha kwa mashabiki ambao wasiojielewa kuona kwamba Simba na Yanga ni nani? Ni maadui. Simba na Yanga sio maadui. Simba na Yanga moja tuwe kichocheo cha amani ndani ya Jamhuri ya Muungano, amani iliyopo kutoka katika hizi timu.
Tanzania.
Na ndio maana leo natusababisha na station tunakutana na kina Godi, tunakutana na kina Nasoro, tunakutana na ndugu yangu hapa kina Dosa, akina Ali, tunazungumza tunacheka, ili kuona namna ambavyo maisha yanazidi kufanyaje kuboreka na maisha yanazidi kwenda mbele.
Na nikukatize kidogo, Simba kwa ushindi wa Simba wa jana wameua stori kubwa ya nchini Tanzania ya maandamano. Habari ya mjini sasa hivi ni Simba kuingia robo makundi.
Shirikisho.
Shirikisho ya. Kwa Simba wamefanya jambo zuri sana, na nikuhakikishie kabisa Simba hii hapa kama haijabeba kombe, kwa sababu jinsi ninavyoona
Hawezi kuwa Yanga.
mimi Yanga lakini mzalendo, na nikwambie Simba hii hapa, Simba hii hapa umenipata sijui.
Hawezi kuwa Yanga. Wote mashati.
Kwanza Kapombe mwenyewe jana, Kapombe jana kaupiga mwingi, lakini leo Ateba, lakini bado hujamsahau huyu bwana Kagoma. Ile ni shughuli nyingine.
Rudia tena ile neno nimelipenda, wewe Yanga lakini
Mzalendo, mimi mzalendo
Huyu sio Yanga. Wewe Yanga unacho hiki? Hiki unacho?
na hiki hapa.
Hicho unacho? Eh.
Aha, hiki mimi ninacho.
Msogezee maiki. Cha kwako kiko wapi?
Hiyo ni nini? Hiyo ni nini?
Aha, hii hapa ni kadi ya wanachama.
Hiyo nini?
Wewe unayo?
Ya kwako iko wapi?
Umenipata sijui? Ya, subiri kidogo sasa.
tulieni basi, akupeni vyombo.
Hii ni kadi ya nini?
Ya wanachama.
Ya wanachama. Umenielewa vizuri? Na hii kadi ya wanachama ni muhimu sana na ndiyo kitendea kazi kikubwa sana. Lakini kadi ya wanachama wewe ukiwa nayo, yani haikunyimi fursa ya kuweza kuangalia mafanikio makubwa yanayopatikana katika soka letu hapa nchini.
Yanakunyima.
Lakini pia subiri kidogo.
Yanakunyima.
Lakini pia kadi hii yani sio kichinjio kama kile cha kwenda kupigia kura. Hii ni kadi ambayo pia, na nikwambie kitu, haya mafanikio ya Yanga ya kufika hatua kubwa kama hizi sio kama Yanga imepata hivi kwa kuwa namna gani. Hii yote imesukumwa na namna Simba wanavyofanya vizuri, na pengine nyuma pazia viongozi wa Simba
Ah, wacha. Huyu ana matatizo. Na wala una haja kushika hiki. Yaani wewe kwanza sikiliza.
kuiga mazuri kwa jirani yako sio mbaya.
Katika jambo ambalo linaninyima uvumilivu.
Kuiba na
Mimi hapa saizi dakika 10 ningeshapiga takemu. Ni basi tu nimejishikilia kwamba katika siku duniani nimeweza kujishikilia na kujizuia
Umejishikilia. Umejishikilia.
ni leo kwa sababu ya jana matokeo mazuri.
ni leo. Kwa sababu katika vitu ambavyo umeongea vya ovyo, kimojawapo kwamba kuja kuipuuza hii kadi ya wanachama wa Yanga.
Yeah.
Huyu hawezi kuwa Yanga.
Kadi haijapuuzwa hiyo.
Nisikilize, kapuuza kwenye ngo moja. Kasema hiki sio kichinjio, hiki ni kichinjio. Hiki ndo kimesababisha mafanikio ya klabu ya Yanga. Hakuna kitu kingine.
Ubabe wote walionao hivi sasa
Yaani ubabe wote wa Yanga unaouona sasa hivi unaendelea umetokana na hiki kikadi cha wanachama.
Yeah.
wanachama, ada zake.
Wanachama ada zake za wanachama zimemfanya Azizi kabaki, ada zake za wanachama zimemfanya.
Pacome,
Sasa ulikuwa unaongea kitu gani?
Dube.
Ndio maana nimekwambia ningesha kupiga kelbu.
Yeah.
Haya, naomba muondoe sasa hivi. Mimi sasa nitapiga kelbu nyingine bwana, nitaondoka hapa sasa hivi. Shughuli hakuna hapa.
Mikoi yaondoke
Bora niongee na Mikoi, lakini huyu anachoongea mna kitu.
kwamba ni sigara kali.
Sigara kali. Kamkumbe kamkumbe ndo maana kwambia timu mashati.
Ndio maana
Labda kodi kama ukuelewa hii timu mashati.
mwenyekiti wetu watu kama hawa mimi siwatakagi.
Yeah.
Wanauawa.
Hao inabidi yani, ndio maana nchi yetu unaambiwa usitumie, hatutumii silaha, watu kama hawa inabidi tunapotea.
Unapotea. Wewe unaongea vitu gani? Kwa hiki kichinjio sio kichinjio.
Ngoja kidogo ni iko kichinjio.
Ngoja kidogo kwanza.
Ngoja mimi niongezee.
Kichinjio. Hata mbona ulikataa?
Yaani ngoja niongezee kidogo. Yaani kikubwa kimembakiza Pacome, lakini sio Pacome kimemleta, lakini pia Master Gamondi kimembakiza.
Kimembakiza Pacome kijambakize. Chama kimemleta, chama kijamleta.
Ila kikubwa
Wamebakije bakije wale bila hela. Wewe nimekuuliza unacho una?
wamebaki kwa ajili mimi ninacho.
Kiko wapi?
Nimekiacha nyumbani kwa ajili ya usalama.
Naona matatizo haya.
Tunakuja.
Usalama wa nini sasa?
Subiri kidogo nimalizie. Kikubwa kingine mimi niwaambie, sisi washabiki na wapenzi wa Simba na Yanga, nyuma ya pazia Simba inapofanya vizuri ndiko Yanga inapopata fursa na wao Ujue jana Simba, ngoja kidogo.
Sasa wewe unaongea ngoja hapo hapo.
Ngoja kidogo.
Hapo hapo ulipo.
Ngoja kidogo.
Mimi nachotaka wewe nijue.
Yeah.
Kati ya Simba na Yanga yupi anashiriki mashindano makubwa?
Yanga inashiriki mashindano makubwa.
Nani anatakiwa yaani kwamba ajifunze kwa mwenzie sasa?
Aha,
Yaani mimi mkubwa nishiriki mambo makubwa na anashiriki mambo madogo, nani anamwangalia mwenzie?
Tunakuja. Simba ina kupitia Yanga imejifunza juzi, wamepita fainali yaani kwenda makundi. Kwa nao Simba jana, ile nguvu ya Simba jana kutokana na namna Yanga Zanzibar.
Sasa mbona umeizungumzia Yanga kwamba tumwangalie Simba?
Subiri kidogo. Subiri kidogo.
Wewe unaongea vitu unarejea rejea bwana.
Ngoja nimalizie kidogo.
Hakuna unachokiongea.
Yanga haijawahi kufikaga robo fainali.
Mikoi, nyie mnashiriki shirikisho.
Simba imefika robo fainali mara nyingi.
Sisi tuko Champions League, vitu viwili tofauti. Yaani kama sisi kuwaangalia nyie tunawaangalia kwenye jambo gani? Maana mimi nashiriki na watu wazito, wewe unashiriki na watu wadogo.
Ngoja kidogo, turejelee historia nyuma.
Godi.
Yanga ilikopo zamani haifiki mbali, lakini
Godi.
Nani zamani ipi unaisema wewe?
kutokana na Simba
Maanake Yanga 98 kacheza, 68 kacheza, 99 kacheza.
Godi. Godi.
Yanga kacheza 70. Zamani hiyo unaisema wewe zamani gani?
hii karne ya sasa hii tunazungumzia
Na sasa karne ya sasa wewe umesema zamani. Yanga zamani imeshafanya vizuri zaidi ya hivyo unavyozungumza wewe. Karne ya sasa ndio nini? Kwani Yanga imeanzishwa karne ya sasa?
ya muda mrefu, lakini kwa mafanikio aliyopata Simba
Sasa wewe unaona unavyojikanyaga kanyaga katika vitu katika vitu ambavyo utakuja kufeli ni kujikanyaga kanyaga mbele ya
yeah. Yeah.
Bodi yageuka sana hadizo.
kamera. Nisikilize.
Yeah.
Simba imeanzishwa mwaka 1936.
Naam.
Yanga imeanzishwa mwaka 1935.
Yeah.
Historia ya Yanga inaanzia hapo, historia ya Simba inaanzia hapo.
Yeah.
Usije ukajikanyaga ukasema una historia ya sasa na ya zamani.
Lakini tunakuja kidogo. Simba imeenda robo fainali mara nyingi sana,
Mara ngapi?
kuanzia miaka 2015 mara tano,
Mara 5. Yanga kaenda mara ngapi?
kwa kuanzia mwaka 2010 tuje kuja juu,
Sasa unaanziaje mwaka 2010? Kwani Yanga imeanzishwa mwaka 2010?
kutokana na mabadiliko na Simba,
Kwani hiyo mara 5 Simba kaingia kwanza 2010?
hata uwekezaji si Yanga umeiga kwa Simba.
Katika mara 5 Simba amewekeza.
Sisi Yanga tulikuwa tunatembeza bakuli.
Simba amewekeza wapi?
Simba
Mikoi yuko hapa Kisugu akusikiliza.
kupitia Mo Dewji.
Mo kafanya uwekezaji Simba. Umeshakamilika. Kashanunua hisa.
Yaani Yanga wamejifunza sehemu.
Hakuna, sisi tumejifunza Sevilla kaka.
Hapo kuna shida kwa sababu hata Mo mwenyewe ni mfadhili kama walivyo wafadhili wengine,
Huko La Liga.
Haya tu,
bado hawajafikia kwenye uwekezaji ambao tunasema
Yanga wewe
hata
yeye kawekeza.
ndio maana nimekwambiaje
GSM pia.
Hamna, wao wote ni wafadhili tu
katika vitu unavyojikanyaga kanyaga.
Yeah.
wote.
Yaani wewe Yanga wako umefia leo na wananchi wote wanaokusikiliza wakutambue.
Yeah.
Kwa nini anakimbia?
Eh.
Hawezi kulipa ada yake ya wanachama ya Simba kupitia namba ya kampuni ya Simba.
Hawana.
Hana. Kama anayo mimi naweka milioni sasa hivi achukue.
We Kisugu wewe.
Sio huyu.
Ah, milioni nyingi.
Unataka niweke bei gani?
Eh?
Unataka niweke bei gani?
5,000 nayo.
Sasa hivi tuingie kwenye mitandao ya simu, nimwambie aweke namba ya kampuni ya Simba alipe ada yake ya wanachama kama anaweza.
Sasa usiweke la.
Hata huyu anayesema huyu Kamkumbe aseme Simba wameshaanzisha hayo mambo, wamefanikiwa, wamefika lini kwenye uwekezaji wao?
Hem, tutoke huku kwa
Hatuwezi kutoka kaka. Tunatokaje? Tuko kwenye kampuni.
Lazima watu waelewe.
Tumjue nani nani wa kwanza kaanza kwenye uwekezaji.
Tayari kaisha kukimbia, atakujibia vipi hayupo?
Yuko chawa wake, huyu sio atafikisha ujumbe kwa Kisugu.
Asa.
Aende akabonyeze nyota 150 nyota 01 reli kwenye mtandao wake wa Tigo. Na akiingia kwenye menyu ya mtandao wote aingie. Aende akalipe bili. Ukishatoka kwenye kulipa bili, nenda kwenye namba ya kampuni. Waambie hivi, dunduka yoyote sasa hivi anasikiliza. Aingize namba ya kampuni ya Simba kama anaitambua.
Mpaka kwa mechi ya jana.
Namba ya kampuni ya Yanga ni 888844. Ingiza, ukilipa hela inakuja na kutajia kabisa unafanya malipo kwenda kwenye klabu ya Yanga Sports Club.
Ongeza sauti.
Oya, msichukulie poa Yanga. Hawa wanaongea vitu ambavyo hawavitambui.
Kwenye
Mfumo wa mabadiliko ulianzishwa na klabu ya Yanga na ndio unaenda kukamilika, na Yanga ndio ambao wameshakamilisha mpaka kwenye kampuni. Sasa hizi tunaenda kwenye valuation ya klabu. Hawa valuation ya klabu yao unaijua?
Yupo mwana Simba hapa naona.
Huyu mwana Simba gani bwana unaniletea? Mimi nimekuuliza namba kampuni anaye nitajie.
Una namba ya kampuni?
Akinitajia nitaendelea naye.
Una namba ya kampuni?
Nitajie namba ya kampuni ya Simba.
Ukitaja ndio unaendelea. Kwa sababu mwenyekiti hawezi kulopoka na wewe.
Simba ibadilike kuwa kampuni. Na wamesema wanayo kampuni sijui Simba Limited, si wanayo? Watutajie namba kampuni yao.
Na hoja kidogo tofauti na hiyo.
Anabadilisha hoja.
Anabadilisha hoja sasa.
Na hoja kidogo.
Kama anabadilisha hoja tuendelee na mada nyingine.
Anabadilisha hoja, rudisha maiki.
Kama anabadilisha hoja tuendelee na mambo
Rudisha maiki.
Ndio maana nikasema
mengine. Hakuna kola ataweza kanitajia mimi hicho kitu Jafeti. Sio leo, sio kesho, sio jana wala juzi.
Yafe, mimi naomba nitoke huko.
Hayuko kolo huyo. Mtajie namba ya kampuni niendelee.
Naomba nitoke kwa kidogo.
Taja namba kampuni kwanza.
Sauti zinanata hapa.
Taja namba ya kampuni.
Taja namba kampuni kwanza.
Nimeomba nitoke kwanza huko.
Taja namba ya kampuni.
Unatokaje?
Wewe ada yako wanachama unalipa.
Nimeomba nitoke huko. Nina hoja kidogo tofauti na hiyo.
Wewe ada yako wanachama ya Simba unalipa.
Kwanza mwanachama. Kwanza mwanachama.
Iko hivi.
Ngoja kwanza. Wewe si Simba, baki mimi hujavaa jezi, sijakujua kama kweli Simba au Yanga.
Nisikilize
Hujavaa jezi, sijakujua kama Simba au Yanga.
Jafet.
Nitajie kwanza wewe wanachama wako.
Naungana na ndugu yangu hapa kulingana na jinsi alivyokuwa anaongea.
Icon ya mpira wa Tanzania ni Simba Sports Club. Si unanielewa eh?
Unaona matatizo haya.
Nikizungumzia icon ya Simba kwamba Simba ndio icon ya mpira wa Tanzania kwa
Anakuja kwenye hoja dhaifu kabisa ambazo hazieleweki.
Dosa mbona kasonya?
sababu naomba nisikilize. Naomba nisikilize. Naomba nisikilize.
Wewe mwanachama wa Simba.
Tunaporudi katika mafanikio ya mashindano ya ngazi ya CAF.
Kwanza wewe mwanachama wa Simba. Wewe mwanachama. Wewe mwanachama wa Simba.
Nisikilize basi. Naomba nisikilize.
Simba anakusikiliza ujue kwa sababu ndio hicho
Ukitaka hata kadi nitakupa.
Subutu, namba
ninachokitaka.
Ehe, basi
Toa.
10,000.
subiri basi sasa.
Mwenyekiti, namba 10,000.
Toa.
Ngoja basi.
Namba 10,000 akiwa kadi.
Toa.
Namba 10,000.
Ngoja basi.
Toa tumalizane.
Namba 10,000 akiwa na kadi.
Yaani tunazungumza hapa wanachama.
Simba kuna mwanachama kijana.
Sina shida 10,000.
Mimi nazungumza mwanachama.
Simba kuna mwanachama kijana.
Sina shida ya hela.
Mali yangu hii hapa.
Sina shida ya hela.
Mimi mali yangu hii hapa. Toa kwanza mali.
Sina mimi shida ya hela.
Toa mali.
Iko hivi.
Mimi nakutambuaje wewe Simba?
Nasema hivi.
Saizi hapa.
Leo tunapoizungumzia Simba katika mashindano haya ya ngazi ya CAF.
Adunduka bwana. Huu dunduka bwana.
Tukirudi katika mafanikio haya ambayo tunaiona ndani ya miaka 5 iliyopita, mimi nakupa statistics ambazo zipo.
Simba, Hassan Dalali, Kaduguda ndio tunajua sisi.
Sawa? Leo tunaposema leo tunafanikiwa Tanzania katika mashindano ya ngazi ya CAF, tunafanikiwa kwa sababu ya namna tulikotoka na tulipo.
Uje. Sasa na pointi sikiliza mechi Yanga.
Tukirudi kabla Simba hajachukua ubingwa miaka 4, ambao sasa Yanga nao miaka mingapi?
Yanga ndo anashinda. Wewe vipi? Unaongea nini?
3. Sasa rudi miaka 4 ambao Simba alichukua. Sawa eh? Alafu toka hapo rudi
Sasa hapa nahoji nini?
Kwa nini
kipindi cha utawala wa
Mimi unaona nahoji nini?
minne?
Manji.
Kwa nini minne?
Nisikilize basi.
Kwa nini minne? Wewe umri wako minne.
Acha wazungumze.
Ninarudi mafanikio ya
Kwa nini minne? Kwa
Yaani kuna vitu huwezi
sisi
nini minne?
ukapata unachotaka.
kufanya vizuri katika mashindano ya ngazi ya CAF.
Kwa nini minne?
Godi amekuja hapa kwa sababu ya kadi au
Kwa nini minne?
Narudi kwa nini tumefanya
wanachama.
Kwa nini minne?
vizuri.
Wewe unaona kuna ajenda nyingine ya mechi
Nisikilize basi. Nisikilize.
Yaani Simba ina miaka minne.
au jiongeze?
Godi iko hivi.
Ngoja tukubaliane, Simba ina miaka minne duniani.
Haina miaka 4.
Haya, kwa nini minne?
Ndio ninarudi kwenye hoja.
Kwa nini minne?
Narudi kwenye hoja. Hoja yangu kimsingi ni hivi.
Haya, rudi.
Yanga wakati anachukua ubingwa kipindi cha Manji, sawa, akiwa mwenyekiti na akiwa mfadhili wa nani?
Ngoja niwaache tu wamalize.
Wa Yanga.
Haya.
Yanga alikuwa bingwa mara 3 mfululizo. Lakini shehe, nataka nikwambie, Yanga kuwa bingwa mara 3 mfululizo kama bingwa wa nchi, Yanga kuweza kufanya vizuri katika mashindano haya.
Sio story kwetu. Na wala sio story, sisi kwa mabingwa mara tano mfululizo, hiyo sio story.
Si umenielewa? Ametoka katika klabu bingwa na kuangukia kwenye nini? Kwenye shirikisho. Unanisikiliza? Yanga kaangukia katika mashindano ya shirikisho.
Njoo wewe hapa, njoo, njoo.
Nini alichokileta kwa taifa?
Njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa.
Nini alichokileta kwa taifa?
Sasa unapiga kelele za nje za nini?
Si unanielewa?
Njoo hapa.
Nini ambacho Yanga alikileta kwa taifa?
Njoo hapa.
Hakuna. Hakuna ambacho Yanga alikileta kwa taifa.
Njoo hapa. Sasa kama huyawezi kaa pembeni.
Lakini angalia Simba baada ya kuchukua ubingwa, Simba baada ya kuja kuchukua ubingwa 2018 19,
Wewe huyawezi, tuachie sisi.
Basi ngoja nimalize hapa afu nikurudie.
sawa, 19 20, 20 21, si unanielewa Jafet? Tayari Tanzania tunakwenda kuingiza idadi ya timu ngapi? Ya timu 4. Ndio maana leo narudi nasema Simba ni icon ya mpira wa Tanzania katika mashindano ya CAF.
Ngoja nimjuze.
Sijui unanielewa?
Ngoja nisikilize jamani.
Simba ni icon katika mashindano ya CAF.
Ngoja nimjuze.
Ah, tulia.
Ngoja nimjuze. Katika mpira wa Afrika huu kuna vitu havijui. Mpira wa Afrika unapitia mabadiliko mengi. Ndio maana nimemuuliza Simba wana miaka minne. Kakataa Simba haina miaka minne.
Nimekujibu, Simba haina miaka 4. Ndio.
Anatakiwa atoke tangu mpira tulipoanzisha vilabu vyetu na mpira wa kafu namna ambavyo umebadilika kwenye mabadiliko yake. Mpira wa Afrika sawa, 69 69 68 Yanga acheza robo finali ya Afrika, mashindano ya kafu. Yaani hayo unayoona sasa hivi ni kulingana na mabadiliko yanavyoenda ya mpira wa Afrika. Mpira wa Afrika mpaka kufikia 98 98 ambayo unaiona Yanga imecheza katika makundi mawili, tunasema ilikuwa ni robo finali kwa sababu zilikuwa ni timu nne nne. Si unaelewa? 98 juzi tunajua ulikuwa na umri wako na unajitambua vizuri.
Vizuri nakumbuka.
Mara ya mwisho 98 mashindano yakabadilika tena kutoka kwenye makundi ya robo finali kwenda kwenye hatua ya makumi ya group stage kwenda timu 16 ambayo sasa hivi unayaona anacheza timu 16. Ongezeko la timu kutoka katika hatua za kawaida kwamba mtacheza kundi linatoa timu moja kwenda hatua ya robo finali, sasa hivi zinatoka timu ngapi?
Mbili.
Mbili. Hiyo imetoka, mpira umebadilika, sio tu kwenye vilabu vya kawaida.